Mtoto mwenye umri wa miaka 10 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi Lutozo iliyopo mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita amejeruhiwa kwa kuunguzwa na kisu chenye moto maeneo mbalimbali ya mwili wake na mama yake wa kambo ajulikanaye kwa jina la Jawila Ghalibu mwenye umri wa miaka 28 kwa madai ya mtoto huyo kuiba shilingi 500. Akizungumza na kituo hiki, mtoto huyo pamoja na kaka yake wamesema baada ya mama yao wa kambo kutafuta hela yake shilingi 500 na kuikosa na kupata taarifa kuwa mtoto huyo ameichukua na kununua maandazi, ndipo alipochukua maamuzi ya kumjeruhi mtoto huyo. Na hapa tumsikie mtoto akielezea mkasa mzima.
Hicho kifaa ndo mama akanichoma. Alikuwa anaingiza nandi kisu kwenye moto ndo ananichoma. Kamaliza akanifungulia. Alikuwa amenifunga kamba mikono na miguu.
Majirani nao walioshuhudia tukio hilo wana haya ya kusema.
Mama amemzuia kuongea, ila hilo tukio mimi likaniuma, nikajaribu kumuuliza mama, akaja kuwauliza wadogo watoto, akaanza kuwatukana.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mtakuja Peter Marwa naye alitanabaisha haya.
Agiza sungusungu, maana jeshi la sungusungu wakafuatilia mahali pale, na kweli wakaenda wakuta yule mtoto ni kweli amechomwa mdomo na mikono yake. Basi nikatoa maelekezo nikamwambia, hebu fanyeni ushirikiano, waiteni polisi waje waangalie huyo mtoto, lakini wakati huo mkimshikilia huyo mama aliyofanya majeruhi hayo. Kweli walimshikilia, polisi wakaja wakaona kweli mtoto amepata madhara makubwa, lakini polisi wakaondoka pamoja na huyo mama na huyo mtoto kwenda naye kituo cha polisi.